Tupo hapa kwenye uwanja wa Maili Moja stendi ya zamani kwa ajili ya kuzindua rasmi maonesho maadhimisho ya kitaifa ya siku ya ualbino ambayo kitaifa inafanyika hapa mkoani Pwani. Na maadhimisho haya yameanza leo tarehe 11 na kilele chake kitakuwa tarehe 13 mwezi huu wa sita, ambapo yatafanyika kitaifa hapa mkoani Pwani. Kwa hiyo kutokana na maadhimisho haya sasa, zipo huduma mbalimbali ambazo ziko hapa kwa ajili ya kuwahudumia hao wenzetu. Kwa mfano tunao wenzetu wa Ocean Road ambao wanapima masuala ya saratani ya ngozi, lakini pia tunao wenzetu wa taasisi nyingine ambao wanaangalia pia masuala ya macho, lakini pia tunazo huduma mbalimbali hapa. Kwa mfano mmeona hapa wanatoa huduma za kofia, lakini pia kuna miwani, lakini pia kuna lotion. Kwa hivyo napenda kutoa wito kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Pwani, natoa wito kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Pwani na mikoa jirani waweze kuja kushiriki kwenye maadhimisho haya. Lakini pia kutokana na hizi huduma za upimaji wa afya ya hao wenzetu walemavu wa ngozi, natoa wito kwa wazazi, jamii ambao wana watu wa aina hiyo ama watoto, wasiwaweke nyumbani, wawalete kwenye maadhimisho haya ili waweze kupata hizo huduma ambazo zinatolewa za upimaji wa ngozi, lakini pia upimaji wa macho, utoaji wa miwani, utoaji wa losheni na huduma nyinginezo.
Kwa jina ninaitwa Joy Maongezi. Mimi ni afisa ustawi wa jamii mkuu, natoka ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kila mwaka ifikapo tarehe 13 mwezi wa sita tunaadhimisha kimataifa siku ya kuongeza uelewa kuhusu ualbino. Kwa hiyo hii imetokana na matakwa ya kimataifa. Kwa hiyo duniani kote tunaadhimisha hiyo siku muhimu sana, lakini lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu au uelewa kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya watu wenye ualbino. Changamoto ziko nyingi ambazo zinawakabili watu wenye ualbino. Kama tunavyofahamu ya kwamba watu wenye ualbino wamekuwa na changamoto ya ngozi. Ngozi inatokana pia kama tunavyofahamu ya kwamba wasipopata huduma bado wakiwa katika yaani utotoni, kwa maana ya kutambua na kuweza kuwapatia huduma stahiki, wanapata tatizo la kansa ya ngozi. Kwa hiyo watu wenye albino, moja ya changamoto ni hiyo, lakini pia wamekumbwa na changamoto nyingi ikiwemo pia masuala ya unyanyapaa kwenye jamii. Bado jamii haina uelewa kuhusiana na wenzetu wenye ualbino. Kwa hiyo ndio maana maadhimisho haya yamelenga hasa kutoa elimu ili kuhakikisha na wao wanapata haki stahiki na wanajumuishwa kama watu wengine wasio na tatizo hili au wasio na ulemavu. Kuna mambo mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya kuhusiana na namna gani tunaondoa hii dhana nzima ya unyanyapaa. Kwa mfano, katika ngazi yetu ya taifa tumekuwa na sera ambazo zimeanzishwa, sera ya taifa ya huduma na maendeleo kwa watu wenye ulemavu, lakini pia tuna sheria yetu, sheria namba 9 ya mwaka 2010. Hii ni sheria ya watu wenye ulemavu. Kwa maana nyingine, watu wenye ualbino ni sehemu ya watu wenye ulemavu. Sheria hizi na miongozo mbalimbali ambayo serikali imeandaa ni kwa ajili pia kuhakikisha kwamba masuala yote ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye albino yanatolewa kwa haki. Kwa sababu miaka ya nyuma ilionekana masuala ya watu wenye ulemavu yalikuwa ni masuala ya hisani na sio kuwapatia haki stahiki ambazo wanahitaji kuzipata. Kwa hiyo kupitia maadhimisho haya tuna imani kabisa kutakuwa na uelewa mkubwa kabisa wa jamii kuhusiana na kundi hili.
Godson Solomon Molel, mwenyekiti wa taifa wa chama cha watu wenye albino Tanzania. Lakini pia hapa nimesimama na makamu mwenyekiti wa taifa ndugu Alfred Kapole. Ndio hapa tuna kitu kinachoitwa maadhimisho ya kuongeza uelewa juu ya ualbino. Maadhimisho haya yameanza leo dunia nzima, nchi nyingi tu ambazo zimeridhia kufanya maadhimisho haya kimataifa baada ya tamko la Umoja wa Mataifa la mwaka 2014, ambao maadhimisho ya kwanza yaliyofanyika kimataifa Umoja wa Mataifa walijaribia Arusha, maadhimisho ambayo yamefana pia sana, lakini tukaendelea hivyo. Kwa hiyo yalikuwa tu ya nchi, lakini sasa ni ya kidunia. Sasa unaona kwamba namna gani chama chetu hiki cha watu wenye albino Tanzania kimekuwa, kimepanda hadhi, kimepanda chati, kinapaa kimataifa. Sasa tuko hapa kwa sababu ya kuongeza uelewa juu ya jamii inayotuzunguka, wamuelewe huyu mtu mwenye ualbino ni mtu aina gani, ni nani. Maanake watu wengi wanafikiri kwamba ukimpata mtoto mwenye ualbino ni mkosi, balaa, ama mtoto mwenye ualbino ametoka kwa shetani, kitu ambacho ni imani potofu. Lakini kwa sababu hawaelewi, tukasema tutoe elimu hiyo ili ndugu zetu, maana sisi tumezaliwa na bahati nzuri, mimi na makamu hapa tumezaliwa na wazazi wetu ni weusi, baba na mama ni weusi. Sasa kwa sababu hiyo lazima tuelimishe. Hata mimi nilipokuwa nasoma nilikuwa nikimshika msichana sasa, na mimi ni mtundu, atasema atanikimbia kidogo. Sasa baadaye namkumbatia, namsogeza ili anywe, jamani, hii rangi haiambukizi wala sina tatizo. Unaona eh? Kumbe mtu mwenye albino ana akili hata sana kuliko yeye mweusi anayekukimbia. Lakini tuko hapa kwa ajili hiyo. Natoka tuanze haya maadhimisho sasa, yametuunganisha pamoja na Watanzania, ingawa yako maeneo mengine hatujafikia bado, hatujawafikia wao. Sasa tukasema mkoa wa Pwani kwa sababu ni mkoa ambao haujawahi kufikiwa. Nyie mnaweza mkaona kwamba mkoa wa Pwani kwa sababu uko karibu na Dar es Salaam ni waelewa. Hapana. Lengo la chama cha watu wenye ualbino Tanzania ni kupita maeneo yote ya Tanzania bara, kutoa elimu juu ya ualbino, kuelimisha. Na ndio maana kwamba unakuta hata kwenye shughuli kama hii ya kucheki afya zetu na watu kama ninyi wapo, kwa sababu kuna tezi dume, kuna saratani, ambao haimpati tu mtu mwenye ualbino mwenyewe, hata wewe inakupata. Kwa hiyo kumbe tunapo, na ndio maana ukiona kauli mbiu yetu mwaka huu ni ushiriki, ujumuishi na ustawi. Unaona kwamba kwenye shughuli zetu hata ninyi mmekuja kutunga mkono, na tunatambua mchango wa vyombo vya habari kwamba ninyi mnaweza mkatengeneza shughuli zetu zikatambulika, si hapa tu, hata na nchi zingine. Kwa hiyo mmeungana na sisi, mmeelewa leo. Pengine kulikuwa na lugha unatumia kwamba ya kumuita mtu mwenye albino zeruzeru au albino, hapana, huo sio utu. Kwa hiyo haya, muunganiko huu wa kuungana na jamii unatufanya la kwanza tudumishe umoja wetu, tupendane, lakini pia na undugu wetu. Na Baba wa Taifa amesema binadamu wote ni sawa. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa nini tutengane? Kwa nini rangi tutenganishe? Kwa nini lugha zitutenganishe, zitugawe? Sisi wote ni ndugu. Mtu mwenye albino atakufa, wewe utakufa, tutazikwa pamoja, kila mtu atazikwa kwenye kaburi. Maana wengine wanasema mtu mwenye albino afi na akifa hutaona kaburi lake. Hizo ni imani potofu, hazipo. Lakini kwa sababu ya ufinyo wa elimu, yani lack of sensitization, lazima mtu aseme hivyo. Sasa ili asiseme hayo, ili hali hii tutoke, iwatoke wa Tanzania na ndugu zetu, ni lazima tuelimishane, ni lazima tuungane. Kwa hiyo ndio sababu kwamba tuko hapa kupaza sauti yetu wa Tanzania, tuelewane. Ndio sababu wakati wa kura, mbona tunapiga kura pamoja? Mbona hamsemi hataki hizi kura za watu wenye albino? Mnataka kwa sababu mnahitaji uongozi. Kwa hiyo na sisi mtupende bure, mtuthamini. Asante sana.
Jina naitwa Mohamed Chanzi, mjumbe wa bodi ya chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Shughuli ya leo ni mwanzo tu wa kuelekea kwenye maadhimisho ya watu wenye ualbino Tanzania, lakini sasa hivi tunasema maadhimisho ya kimataifa ya watu wenye ualbino. Na hii ni kuhamasisha jamii kwamba Pamoja na mambo mbalimbali yanaendelea kujitokeza hapa na pale, lakini jamii hii ipo na inatokana na wao ambao wanafanya mambo tofauti, ndio wametusababishia sisi tumekuwepo hapa, lakini ni mitazamo tu. Lakini tunaamini kilele ni tarehe 13 mwezi huu ndio tunafanya kilele cha maadhimisho yetu, na imeunganisha watu wenye ualbino kutoka Tanzania nzima, wamekuja mikoa yote, wamekuja kwa ajili ya kushiriki. Pia tunaweza kusema kwamba tunashukuru viongozi wa mkoa wa Pwani kwa ushirikiano wao na viongozi wa chama cha watu wenye albino kutafuta wadau mbalimbali mpaka pale tulipofikia na kuhakikisha maadhimisho haya yanaanza vizuri. Lakini nafikiri mwanzo tumeanza mzuri, watu washiriki wengi wameshafika Dar es Salaam kutoka mikoa mbalimbali, lakini tunaamini tutafika tarehe yetu ya mwisho tutaenda vizuri. Naamini ni jitihada kati ya chama cha watu wenye albino na uongozi wa mkoa wa Pwani. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kukubali kwamba maadhimisho haya kuja kufanyika katika mkoa huu, kwa sababu hii ni nafasi ya pekee, na mikoa mingi tulijaribu kuomba, lakini Pwani haikusita, ikakubali moja kwa moja kwamba tunaomba maadhimisho haya yafanyike katika mkoa wetu. Ina maana inaonyesha kama upendo umekamilika. Ni wachache tu wasio na mitazamo mizuri wanapoteza upendo kwa watu wenye albino, lakini sisi tunaamini ni nafsi za watu wachache, siku moja zitakuja kukaa vizuri tu, watatambua kwamba sisi ni wao na wao ndio sisi. Lakini tunaamini maadhimisho haya yatatoa elimu zaidi kwa wale ambao bado hawajaona umuhimu wa watu wenye albino hapa nchini. Watu wenye albino leo hii wameshafikia kuwa mawaziri, wameshafikia kuwa mabalozi, wameshafikia kuwa makatibu wakuu, lakini bado tu watu wachache nafikiri wanahitaji elimu zaidi, waelimishwe kwamba hawa watu ni sehemu yenu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa tofauti. Sisi tuna rangi hii, lakini walio wengi wazazi wetu wanafanana na hawa ambao wanafikiria kuona kwamba sisi sio sehemu yao. Lakini tunaamini kwamba iko siku moja Mwenyezi Mungu atawaamsha, atajua kwamba ala, kumbe hao ni wenzetu. Tuyaache haya tunayafanya ambayo yatatupa dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tunapenda kuhakikisha kwamba siku moja inawezekana Mheshimiwa Rais amenyamaza kimya, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu anatafakari, atapata jibu tu la atayamalizaje haya mambo ambayo watu wameyabeba vichwani, kwenye vichwa vyao, wanaamini hawezi kupata mali bila kupata kiungo au kifaa chochote cha mtu mwenye albino. Lakini naamini iko siku Mheshimiwa Rais atafanya maamuzi tu, nafikiri watapata majibu.
Labda sasa kama chama mnawasaidiaje albino katika kupata mahitaji yao ya msingi, na idadi waliokuja hapa ni wangapi?
Mpaka sasa hivi tuko kwenye registration, hatuwezi kupata majibu ya haraka haraka, ndio tunasajili sasa hivi, lakini naamini walio wengi wamekuja kutoka mikoa mbalimbali na ufadhili wa serikali kupitia Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio imewasafirisha watu wetu wenye ualbino katika mikoa mbalimbali. Wamekuja wakishirikiana na maafisa maendeleo, maafisa ustawi, wote wamekuja pamoja na watu wenye ualbino. Lakini tunaamini kuwasaidia kwetu sisi kwanza ni kuwapa elimu, kwa sababu tatizo kubwa ni afya kwa watu wenye ualbino, na hasa jua. Jua ni changamoto, wengi wanapata saratani kwa kutokujua, wengine wanajua, lakini walio wengi ni kutokujua. Wakati mwingine ni wazazi au walezi hawana uelewa kujua kwamba jua linaleta madhara, lakini bado inahitaji kama chama kushirikiana na serikali, tunapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba tutoe elimu na tunaendelea kutoa elimu kwa wazazi na walezi kwamba jua ni adui. Mtoto mda anapozaliwa anatakiwa aangaliwe kwa makini sana, apatiwe kofia, apewe nguo yenye mikono mirefu, suruali yenye mikono yenye suruali ndefu, lakini pia asiachwe bila kuvalishwa nguo zenye mikono mirefu na kuvalishwa kofia yenye kingo pana. Lakini naamini hali ilivyo sasa hivi tofauti na miaka 10 iliyopita. Walio wengi sasa hivi kidogo wanajitahidi kupata ufahamu, lakini tunaamini shida kubwa kwetu sisi ni saratani. Saratani inasumbua sana walio wengi. Hata sasa hivi tuna watu wenye albino karibuni 17 wamelazwa katika hospitali ya Ocean Road na wametoka mikoa mbalimbali, wako waliotoka Kagera, wako waliotoka mkoa wa Pwani. Tuna mwanachama ametoka mkoa wa Pwani, wengine Kagera, wengine wametoka Geita, wengine mikoa mbalimbali, lakini wote ni shida ni saratani. Tunaamua kama chama kupambana kutafuta wadau mbalimbali kusaidia kofia, kusaidia mafuta, kusaidia miwani, ili nini wasifikie hiyo hatua ya tiba. Tuko kwenye hatua ya kuhakikisha kwamba tunatoa kinga kuliko kufikia kwenye hatua ya tiba.